Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa kurejesha bahati yako, bahati yako iliyokwisha potea. Nasema zamani nilikuwa na bahati kwelikweli yani. Wapo watu wanasema neno hilo, wanasema nilikuwa na bahati kwelikweli, nikiomba kazi mimi sikosi, nikitafutwa na mwanamume mimi yani sikataliwi, nikitafuta mwanamke sikataliwi, nikitafuta mali sikosi, nikitafuta biashara mambo yanakuwa. Yani nilikuwa na bahati bahati, anasema nilikuwa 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 nilikuwa, lakini kwa sasa hiyo bahati haipo. Ndio maana nasema nilikuwa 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 nilikuwa. Sasa acha kusema tena nilikuwa nilikuwa nilikuwa. Hivi sasa ile bahati yaweza tena kurejea kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Sasa ikiwa kama mambo yako yamekuwa hayakamiliki, mtu anaweza kawa na mambo sana, mambo yake ambayo ndio yanaendesha maisha yake, lakini ule ukamilifu wa yale mambo hamna tena, ndio ile bahati yenyewe. Sawa? Ukipanga jambo lako hakuna jambo linalokamilika, ndio bahati yenyewe hakuna tena. Ukiahidiana na watu hakuna ahadi inayokamilika, ndio bahati yenyewe hakuna tena. Sijui ukitafuta kitu, kitu hakipatikani, ndio bahati yenyewe hakuna tena. Ukienda kuomba kitu unachoenda kumuomba hakupi au hupati, ndio bahati yenyewe hakuna. Ni tofauti na zamani unasema nilikuwa na bahati mimi, nikifanya hivi, nikiongea na huyu, nikiitwa pale, yani ni wa kuitwa tu. Pengine kulingana na ile kazi yako unaifanya, watu wanakukimbilia, watu wanakupapatikia. Kama ni fundi seremala, basi mafundi seremala wote huko kwingine hawaonekani, unaonekana ni wewe tu. Kama ni mpika vitumbua, basi wengine wote huko mpika vitumbua hawaonekani, bali ni wewe tu. Kama ni fundi mjenzi, basi mafundi wajenzi wengine wote hawaonekani, wewe ndio unaonekana ndio bingwa, hata kama kiwango chako ni cha chini, kwa sababu ile bahati yako ni kubwa na power, maana yake unaonekana wewe tu. Lakini kwa sasa ndo hakuna tena. Sasa sikiliza, hizi ni hekima na busara za wazee wetu wanaotupa vitu. Fuata utaratibu huu ufuatao. Nenda kwenye shughuli, nenda kwenye mahfali yoyote yale ambayo sharti yake katika hayo mahfali au hiyo shughuli kutapikwa chakula na watu watatakiwa kula. Sawa? Ninachokikusudia hapa, jitahidi uwezavyo upate maji, upate maji ya mikono ya watu walionawia. Mathalan, kwa wale wenye kwenda maulidini wale, maulidi maanake ile ya usiku au hafla zozote za harusi na kadhalika, watu wanatakiwa wale, amekaa vizuri. Sasa anakuja yule mwenye kunawisha, anakuwa na ndoo yake, mathalan anakuwa na ndoo na ile nini ya kutekea na anakuna. Kwa hiyo wewe pale unakuwa unakinga hivi, unanawa, kisha anakwenda kwa mwingine tena ananawa, kisha anakwenda kwa mwingine tena ananawa. Na maji ninayokusudia hapa ni yale maji Ya mwanzoni kabisa ya kunawa, sio yale baada ya kula ndo akanawa. Yale ya mwanzoni kabisa kunawa. Sasa akishanawisha yale maji, kama unaweza kuyapata ni bora zaidi. Ya salam. Du. Ndo nafikisha tena hivyo, sina namna, kwa sababu na lengo la kuwasaidia watu. Haya. Sasa yale maji ukishayapata, nenda nayo nyumbani. Chukua maji mengi tu ya kutosha, mashallah. Chukua maji mengi ya kutosha. Kama utapata ndoo ndogo nzima, wewe ichukue, ondoka nayo. Sasa yale maji watu wameshanawa na kadhalika, nenda kayachuje nyumbani kwako vizuri. Yachuje vizuri, weke pembeni. Halafu sasa yale maji utaenda kuchanganya na dawa hizi zifuatazo. Na ofisini kwetu pale zipo tayari zimeshaandaliwa package maalum. Kasoro hayo maji tu ndo sinayo. Hayo maji ndo nitakayokupa wewe ndo ukafanye zoezi lako hilo. Kayatafute popote pale, shughuli si kuna shughuli, wewe nenda zako pale. Lakini lengo lako yapate yale maji. Kwa yale maji ofisini kwetu Nyumba ya Tiba na Dua hayapo. Usije ukaja kuniomba ukaniambia Shekh Khamis Suleimani nataka yale maji ya kunawia watu. Mimi sina. Ila ninao ule mchanganyo sasa wa kwenda kuchanganyia kwenye yale maji yenyewe. Upate dawa inaitwa Mwinula, dawa ya pili inaitwa Kasela. Mimi sio mchoyo bana, mimi nitakufahamisha vizuri tu. Dawa ya tatu inaitwa Mchekea. Wewe ndio ukachekewe na watu huko. Kitu cha nne ni chumvi ya mawe. Hiyo unaijua wewe hiyo. Lakini dawa ya tano inaitwa Mpapatiko, watu waende wakakupapatikie huko. Lakini dawa ya sita inaitwa Mpendwa Pendwa, nenda kapendwe huko. Hey, ushanawia maji ya watu huko, subhanallah. Ya salam. Wallahi tallahi billahi, kama unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimea aliyoweka ardhini, wallahi unaenda kung'ara mpaka utajishangaa mwenyewe. Wallahi, kama ni biashara utaona biashara zinakimbizana namna hii kabisa, nakwambia kabisa kabisa, nakwambia. Ukishazipata hizo zichanganyie na utatia katika yale maji ambayo tayari ushaweza, ni maji ya watu walionawia katika hali ya namna hiyo. Sasa yale maji na ile dawa, mchanganyo wa zile dawa, na hizi dawa pia zinawekwa kwa kipimo pia, yani haiwekwi tu lote zote unamimina tu, kuna vipimo vyake kulingana na kadhia yenyewe unayoitaka ni ipi. Ndio maana sisi tumekwisha kuziandaa pale na zipo tayari kwa kipimo maalum, ili wewe ukienda kutumia iendane na kadhia ambayo tunayoielezea hapa. Sasa vipimo vile ambavyo tayari vimeshachanganywa kwa pamoja, Mwinula, Kasela, Mchekea, chumvi ya mawe, Mpapatiko na Mpendwa Pendwa, kisha utatia katika ile ndoo ya maji. Maji yenyewe ndio yale walionawia watu kwenye shughuli kule. Kisha yale maji utakuwa unatumia pati hizo mbili. Utakuwa unatumia kwa kunywa, na utakuwa unakunywa kwa muda wa siku 7 katika hali namna hiyo. Na nyingine, maji mengine utakuwa unatumia kukoga, na kukoga kwenyewe kwa muda wa siku 7. Kisha sasa hapo fuatilia mambo yako. Fuatilia mchumba wako, fuatilia biashara zako, fuatilia machimbo. Kama unachimba huko hupati, nuksi zimekuandama huko mpaka unazeekea machimboni. Wallahi, nenda kafanye hivyo, utakuja kuniambia niko hapa. Nuru itang'ara. Ukisikia kwamba umechukua nguvu za watu, power za watu, sasa wewe ndio unaenda yani nguvu watu wamenawa kule watu 80, wewe unaenda kuzitumia zile nguvu za watu 80, lazima unyokewe. Na dawa hizi, mchekea huu utaenda kuchekewa, utakupendwa pendwa na watu mpaka warika la aina yoyote. Ndugu, nayafikisha haya kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa. Njoo ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua nikupatie hizi dawa ambazo tayari zishachanganywa. Yale maji utaenda kuyatafuta wewe mwenyewe mahala gani utayapata, kisha utachanganyia katika hali ya namna hii inshallah. Lakini pia nikwambie, ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua tunafanya dua pia. Tunafanya dua kuwaombea watu. Kwa wale wasiokuwa na bahati, tunaanza kwenda kuwaondoshea shida zao kwa idhini yake Rahmani inshallah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo.
Niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.